Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera limewasimamisha kazi watumishi saba wa idara mbalimbali kufuatia mapendekezo ya timu iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella iliyofanya uchunguzi juu ya tuhuma za ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 800 zilizokuwa zimepangwa katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Pamoja na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi hao, baraza hilo la madiwani wa halmashauri ya wilaya Bukoba limemtaka katibu mkuu wa TAMISEMI kumchukulia hatua za kinidhamu aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Gladys Ndiamvunye, ambaye kwa sasa amehamishiwa mkoani Pwani kwa kosa la kutosimamia ipasavyo fedha hizo. Mwanahabari wetu Charles Mwebea ana taarifa kamili.
Taarifa ya uchunguzi dhidi ya ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 851 zilizopangwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Bukoba inawasilishwa katika kikao maalum cha baraza la madiwani wa halmashauri hiyo na injinia Wambura Sabora, mwenyekiti wa timu iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella kuchunguza ubadhirifu huo.
Walishindwa kusimamia hilo.
Fedha zinazodaiwa kufujwa ama kubadilishiwa matumizi ni pamoja na shilingi milioni 168 za mfuko wa jimbo, milioni 200 kama ombi maalum la ujenzi wa daraja la Kyamabale, shilingi milioni 176 za mfuko wa barabara, pamoja na kiasi cha shilingi 307 milioni zilizotolewa na wafadhili katika mfuko wa afya, zikimpa wakati mgumu kuzitolea majibu mweka hazina wa halmashauri hiyo Jonathan Katunzi.
Akaunti ya afya ni miongoni mwa akaunti zilizopaswa kuhamia kwenye akaunti mpya ya other charges, na kutokea kule zile fedha zikatumika kwa idara na idara mbalimbali.
Si ndio? Nafikiri ndio maelezo kwamba ilipozama kule hakukuwa na mtu wa kusema kuna milioni 307, kwa sababu angekuwepo zisingeguswa. Na masharti tumetuambia wewe mwenyewe kwamba basket fund inatakiwa ifanye kazi ya shughuli zilizoorodheshwa kwenye basket fund.
Baadhi ya madiwani waliohudhuria kikao hicho maalum wakawa na haya ya kuchangia.
Hao watu kamata, piga pingu, waende ndani. Sitokuwa na amani nikiona mtu wa namna hii anaondoka nionyesha gari kwenda nyumbani atanua. Kesho mtu akikimbia.
Nadhani hahitaji kuvaa miwani wala hahitaji mtu wa kukushika mkono kukuonesha kwamba hapa kuna haya niliyotangulia kusema au busara za waliotuongoza walilotuitia. Hakuna ambaye halioni. Napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki kishushe baadhi ya watu. Safari ya kwenda tuendapo kwenye miaka 5 iendelee.
Milioni 307 wanasema zilifutwa account, sasa zikaanzishwa account, pesa zote zile zingine zikatumbukizwa kwenye account moja. Lakini kitu ambacho kinachosemwa kwamba hapakuwa na vote book. Hivi unaweza ukafanya uhasibu bila vote book?
Kisha mwenyekiti wa kikao hicho ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella akatoa ushauri kwa baraza la madiwani kuhusiana na tuhuma dhidi ya watendaji hao.
Mfumo wetu wa kibajeti unakataza kutoa fedha za maendeleo kupeleka kwenye matumizi ya kawaida. Lakini tulichoona hapa ni kwamba fedha za maendeleo zinatumika kwenda kwenye matumizi ya kawaida.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba Murshid Ngeze kwa niaba ya baraza hilo anasema pamoja na kupendekezwa kusimamishwa kwa watumishi hao saba ambao ni mweka hazina wa halmashauri hiyo Jonathan Katunzi, Celes Mutalemu ambaye ni mhasibu, wahandisi Robert Masoro na Deus Bizibu, mkuu wa idara ya mipango Mustafa Sabuni, afisa elimu sekondari Lucas Mzungu pamoja na mkuu wa idara ya mifugo Dr. Kisanga Makigo, huku mkurugenzi aliyekuwepo Bi Gladys Ndiamvunye ambaye amehamishiwa mkoani Pwani akitakiwa kurudishwa ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.